Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV popote pale ambapo unatutazama, karibu katika kipindi cha Kumekucha Jumatano ya leo. Mimi ni Juliet Robert na mwenzangu asubuhi kwenye Kumekucha ni Victoria ambaye yuko tayari kabisa kutekeleza sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha Kumekucha, udondozi wa magazeti, kufahamu yale ambayo yamepewa kipaumbele katika kurasa za mbele, hali kadhalika kurasa za nyuma ambazo mara nyingi huandika habari za michezo na burudani. Viki, habari za asubuhi?
Kabisa, sijui kwako Juliet.
Salama kabisa, karibu endelee na udondozi wa magazeti.
Asante. Habari za asubuhi mtazamaji wetu popote pale ulipo, karibu katika udondozi wa magazeti wa Juni 11, 2025. Na hapa tunaanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa mbele limeandikwa Chadema gizani, mahakama kuu yasitisha shughuli zote za chama, yaagiza mali zote za Chadema zisitumike, wakili wao wajitoa akidai jaji ameegemea upande mmoja. Habari kwa urefu inapatikana ukurasa wa 4. Vurugu mikutano Chadema, CCM yasema haihusiki. Habari inapatikana ukurasa wa 5. Aliyeiba vipimo vya VVU akwama korti ya rufani, ukurasa wa 7 umeeleza kwa urefu habari hiyo. Makamu wa rais ambwaga bosi wake urais CWT, ukurasa wa 8. Habari inapatikana kwa urefu. Rais Samia atoa maelekezo kwa mashirika deni la taifa. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Na hapa kuna habari picha inaonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akipokea gawio la serikali la zaidi ya shilingi bilioni 29 kutoka kwa kamishna wa uhifadhi wa wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS Profesa Dos Santos Silayo katika hafla iliyofanyika Ikulu Dar es Salaam. Na hizo ndizo habari katika ukurasa wa mbele wa Nipashe kwa siku hii ya leo. Uhuru ukurasa wa mbele, Rais Dr. Samia sifu mageuzi mashirika na taasisi za umma, apokea gawio la shilingi trilioni 1.28, ampa maagizo msajili wa hazina, asema anajivunia uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 2. Chadema yapigwa stop shughuli za kisiasa, ukurasa wa 19, habari inapatikana. Wasira ahimiza kutiki Oktoba, habari inapatikana ukurasa wa 3. Makala ishukia Chadema, habari inapatikana ukurasa wa 3. Matunda ya ziara ya Majaliwa Japan, habari inapatikana ukurasa wa 12 na 13. Watu 230, watu 233,615 waajiriwa Zanzibar, habari inapatikana ukurasa wa 16 wa gazeti la Uhuru. Serikali yaipa MSD bilioni 100 kuongeza uzalishaji, habari ipo ukurasa wa 10. Na Dr. Mpango atoa ahadi usimamizi wa ekolojia, habari inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Samia sema mwelekeo safi mashirika ya umma, apokea gawio michango ya trilioni 1.3, asema gawio si fadhila, asifu kazi nzuri ya Mchechu, atoa maagizo 4 kuboresha utendaji. Habari inapatikana kwa urefu katika ukurasa wa 3. Mahakama yaizuia Chadema shughuli za siasa, habari ipo ukurasa wa 7. Ulaya nje, CWT Komba anza na maadili budget, habari ipo ukurasa wa 4. TPA yaongoza bilioni 181.6, sababu za tajwa, habari kamili ipo ukurasa wa 2. Wananchi wachumi watarajia bajeti kuu nafuu kesho, habari inapatikana ukurasa wa 7. Mchumba jeruhi mwenza na mtoto, habari ipo ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa ndani, CCM yataka kongani ya viwanda kila mkoa. Hizo ndizo habari zilizoandikwa leo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Mwananchi ukurasa wa mbele, Chadema yapigwa pini, Elia hujuma, habari ipo ukurasa wa 4. Siri nyuma ya gawio la shilingi trilioni 1.28, habari inapatikana ukurasa wa 2. Minyukano ya shikakasi mikutano ya Chadema CCM, habari inapatikana ukurasa wa 17. Lea Hoi CWT vigogo wapya wabebeshwa mambo haya, habari inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. The Citizen ukurasa wa mbele, mahakama kuu yasitisha shughuli zote za kisiasa za Chadema, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Na Samia tazamia mashirika ya umma kukabili mzigo wa deni la taifa, habari inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la The Citizen. Daily News ukurasa wa mbele, Samia tazamia mashirika na taasisi zenye uhai na ufanisi, habari inapatikana ukurasa wa mbele. Na TPA kinara kwa mchango wa serikali, habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Daily News.
Na kwa upande wa gazeti la The Guardian ukurasa mbele, serikali yataka gawio la trilioni 1.5 2025 2026. India yafikia rekodi ya juu uuzaji wa dawa Afrika. Habari inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti la The Guardian. Na sasa tuziangazie habari za michezo na burudani. Mwanaspoti ukurasa wa mbele, Zamalek yashusha mzigo, ishu ya dabi tatizo liko hapa. Habari inapatikana ukurasa wa 15. Kocha Coastal, Yanga imenipa mjengo. Hizo ndizo habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Na ukurasa wa nyuma, kiboko ya Yamal halafu Haringi. Habari ipo ukurasa wa mbele wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti. Kompyuta ya vituko, habari ipo ukurasa wa mwisho pia wa gazeti hili la Mwanaspoti. Mwananchi michezo, Zamalek yashusha mamilioni kwa Mzize, Yanga TFF jipya laibuka. Habari inapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi. Habari Leo michezo, Zari yampa tano Zuchu kwa uvumilivu. Habari ipo ukurasa wa 21. Yanga TFF zarushiana mpira, fedha za CRDB, Taifa Stars ya saka heshima kwa Safa, na Majaliwa asema pelekeni walimu vyuo vya michezo. Hizo ndizo habari za michezo katika gazeti la Habari Leo kwa siku hii ya leo. Uhuru michezo, sakata la Yanga TFF, zawadi kombe la FA utata. Ait Nouli atua Man City, habari ukurasa wa 22. Feitoto Msuva kuikosa Eswatini, habari ipo ukurasa wa mwisho. Shafi Brand ya wahusia wasanii, habari ipo ukurasa wa 21. Hassan kumsajili Alizabalaga, habari ipo ukurasa wa 22. Na Judo matumaini kibao, habari ipo ukurasa wa 23. TPLB ajipanga mechi za mwisho, habari ipo ukurasa wa 23 wa gazeti la Uhuru. Nipashe michezo, Ronaldo adokeza kubaki Al Nassr, ukurasa wa 22. Camara Ateba waiwahi Yanga, habari inaendelea ukurasa wa 23. TFF Yanga sasa sarakasi tupu, habari ipo ukurasa, inaendelea ukurasa wa 23 wa gazeti la Nipashe. Na mtazamaji, hapo tunaweka nukta ya udondozi wa magazeti kwa siku ya leo, na sasa nakurejesha kwake Judith.
Asante sana Vicky.
Asante.
Na mtazamaji, bila shaka umefahamu sasa yaliyoandikwa katika magazeti ya siku hii ya leo. Tunapata matangazo mafupi, tutarejea hapa kuendelea na sehemu ya pili ya mahojiano. Tutakuwa na nani? Endelea kubaki na ITV.